Huenda unawafahamu watu kadhaa kwa juu juu katika maisha yako. Unaweza kuwa unapita nao shuleni au unafanya kazi nao kwenye korido au unawaona tu ukiwa unapita dukani, mtaani au labda hata kanisani. Sasa ungewaelezaje watu hao kwa mtu mwingine? Inawezekana zaidi ungewaelezea kwa kutumia sifa zao za kimwili au labda kabila lao. Sasa ungewaelezaje rafiki wa dhati kwa mtu mwingine? Basi haingekuwa kwa sifa za kimwili. Ingekuwa kwa utu wao, tabia zao au sifa zao za kipekee. Ukweli ni kwamba sio sifa za kimwili wala kabila ndizo zinazoelezea mtu kwa undani. Sasa tunaporudi tena kwenye Wagalatia 5 leo, Mtume Paulo anawaelezea Wakristo na anazingatia tabia na matendo yanayotokana na tabia hiyo. Kwanza kabisa, Paulo anasema muumini hapa anaongozwa na Roho. Paulo anaandika katika mstari wa 18, lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. Neno ikiwa hapa linaweza kutafsiriwa katika lugha ya asili kama kwa kuwa. Kwa hiyo, kwa kuwa mnaongozwa na Roho, sasa mmewekwa huru kutoka utumwa wa sheria. Sasa mpo chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na hilo litaonekana vipi katika maisha yako leo, mpendwa? Sasa Paulo anatuambia kwamba Wakristo watajiepusha na matendo ya mwili ambayo Paulo anayataja hapa katika mstari wa 19. Na hebu nikuambie, Paulo atakuwa mahususi sana hapa. Atataja haya matendo au tamaa za mwili. Kwa kweli ataendelea hapa na kutupatia orodha ya mambo 15. Sasa mambo matatu ya kwanza yaliyotajwa hapa katika mstari wa 19 ni mambo ya ngono yaliyokatazwa. Anaandika uzinzi, uchafu, ufisadi. Uzinzi hapa ni neno la Kigiriki porneia ambalo ndilo limetupatia neno letu la pornografia. Ni neno la jumla la Kigiriki kwa kile tunachokiita kushiriki ngono isiyoruhusiwa au haramu. Neno linalofuata hapa lililotafsiriwa kama uchafu linajumuisha mawazo au fikra chafu za kingono. Kisha neno hapa la ufisadi linamaanisha kukosa kujizuia katika mambo ya ngono. Kwa hiyo mambo haya ya ngono yaliyokatazwa, Paulo anasema, hayapaswi kabisa kuwa maelezo ya maisha ya Mkristo. Sasa hapa kwenye mstari wa 20, Paulo anatupatia mambo ya kidini yaliyokatazwa. Anakataza ibada ya sanamu na uchawi. Sasa ibada ya sanamu ni kuabudu kitu chochote au mtu yeyote isipokuwa Mungu. Na leo watu wengi kwa hakika wanaabudu asili, sivyo? Na ulimwengu huko nje. Nilisoma makala hivi karibuni ambapo sasa wanapendekeza kwamba ulimwengu una akili, una nguvu ya kiakili, ulimwengu unatoa nguvu ya ubunifu, ulimwengu unaumba uhai na kuelekeza uhai. Unaona, watu hawa wapendwa wanatumaini kwamba leo ulimwengu utawajibu au labda nyota zitawaendea vizuri. Basi Biblia inasema hiyo ni ibada ya sanamu. Neno la Kigiriki hapa kwa uchawi ni farmakia, ambalo kwa maana halisi linahusu matumizi haramu ya dawa za kulevya. Sasa tunapata neno letu famasi kutoka farmakia. Tunazungumzia kuhusu duka la dawa. Tunapata hilo kutoka kwenye neno hili. Hata hivyo, neno hili la Kigiriki pia lilitumika katika siku za Paulo kumaanisha nguvu za kichawi. Sasa kundi linalofuata hapa ambalo Paulo anataja hizi tabia za dhambi ni mambo ya uhusiano yaliyokatazwa. Paulo anaongeza kwenye orodha yake ya dhambi hapa kwa maneno kama uadui. Naam, hiyo ni chuki. Hiyo itasababisha neno linalofuata hapa ambalo ni ugomvi. Unajua, Sulemani anasema kwamba chuki huchochea ugomvi. Mithali saa 10 na madakika 12. Ugomvi ni utengano. Ugomvi ni mafarakano makubwa. Neno linalofuata hapa ni wivu, na neno hili linamaanisha tamaa ya ubinafsi ya kukuza kibinafsi. Paulo anaandika kuhusu milipuko ya hasira.
Naam, hiyo inaweza kabisa kuwa matokeo ya mtu mwenye ubinafsi kutopata anachotaka au kupandishwa cheo. Kwa hiyo unapata mlipuko wa ghafla wa hasira. Unajua, mtu anaweza kusema, ndiyo, mimi nina hasira ya ghafla, lakini mlipuko unaisha baada ya sekunde chache tu. Naam, hata bomu la nyuklia ndivyo lilivyo, wapendwa. Tusijaribu kuhalalisha mlipuko wa hasira. Sasa maneno matatu yanayofuata kwenye orodha hii ambayo Paulo anatupa hapa mstari wa 20 ni ushindani, mifarakano na migawanyiko. Naam, yote yana uhusiano wa wazi kabisa. Hizi ni dhambi za mahusiano ambazo zinaharibu uhusiano kabisa. Ushindani wa ubinafsi, migogoro na mgawanyiko vinaweza kulivunja kanisa, vinaweza kuvunja familia. Kisha Paulo anaongeza neno wivu hapa kwenye mstari 21. Neno hili linamaanisha mtu anayekasirishwa na kuona mwingine ana kitu ambacho yeye anataka. Sasa Paulo anahitimisha orodha hii hapa kwa kutaja matendo mawili ya dhambi kwenye mstari wa 21. Anataja ulevi na ulafi wa anasa. Sasa haya yamewekwa pamoja hapa kwa sababu mara nyingi huenda sambamba. Orodha hii ya dhambi zilizokatazwa si kamili, lakini inatupa picha nzuri ya dhambi. Yote haya kwa njia yalikuwa yakitokea katika karne ya kwanza, na hebu nikuambie, hayajapungua hata kidogo hadi leo hii katika karne ya 21. Kwa kweli leo hii mtu wa kawaida hata haoni aibu juu ya mambo haya yote, kuanzia dhambi za kingono, kutokuwepo kwa umoja hadi ugomvi. Badala yake watu leo wanataka kutoa udhuru. Wanataka kusema, vema, unajua, hivyo ndivyo nilivyo. Hivyo ndivyo tulivyo. Vema, hili ndilo neno la Mungu linasema juu yake hapa katika mstari 21, wafanyao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hiyo ni kauli ya kushangaza sana. Hawaendi mbinguni kipindi. Sasa hiyo haimaanishi kwamba wale wanaofanya mambo kama hayo wako nje ya tumaini la wokovu. Anachomaanisha Paulo ni kwamba wale ambao maisha yao yameelezewa yana sifa ya dhambi hizi na hawajatubu kuhusu hilo, vema, wanatoa ushahidi kwamba wao si waamini wa kweli. Hebu niwaambie, Wakristo wanaweza kutenda dhambi mbaya kama mtu mwingine yeyote, lakini hii ndiyo tofauti. Kafiri hawezi kusubiri kufanya hivyo tena. Mkristo anaona aibu kwamba alitenda dhambi tena. Wasioamini wanaishi kwa orodha hii ya matendo ya dhambi. Hii ndiyo orodha yetu ya matamanio. Lakini muumini anataka kuishi kwa orodha nyingine ya matendo, na sasa Paulo anatupatia orodha hiyo hapa kwenye mstari 22. Tunda la Roho, yaani ushawishi wa Roho, ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Ona, tunda hili ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako kama mwamini, basi hizi ni sifa za tabia ambazo tunapaswa kufuata. Sasa nataka uangalie hili kwa makini. Hii siyo orodha ya matunda ya Roho. Umbo la umoja limetumika hapa katika lugha ya Kigiriki. Hili ni tunda la Roho. Na hiyo ni kwa sababu sifa hizi zote zimeunganishwa. Uwe ni tunda moja linalojumuisha vipengele 9. Unaweza kufikiria kama uwe shada moja lenye zabibu 9. Na hilo ni muhimu kwa sababu hauamui tu kuanza kujifunza wema halafu baadaye uendelee na subira. Hapana, haya yote hufanya kazi pamoja kwa wakati mmoja, wakati Roho wa Mungu anakuza hii tabia ya kufanana na Kristo ndani yako. Sasa zabibu ya kwanza kwenye shada ni upendo wa agape. Aina hii ya upendo inatafuta kilicho bora kwa wengine, iwe wanaitikia vizuri au la. Huo ndio upendo wa agape. Sasa hapa zabibu inayofuata, kwa kusema hivyo, ni furaha katika mstari 22. Sasa furaha haimaanishi aina fulani ya furaha ya nje. Inaelezea kuridhika kwa ndani, na hiyo haitegemei hali za maisha. Unajua, nimewahi kushuhudia furaha kutoka kwa watu waliokuwa wanateseka sana. Kwa hakika walionyesha tunda la kujisalimisha kwa Roho wa Mungu. Naam, Paulo anaendelea. Hapa kuna zabibu inayofuata. Anaita amani. Naam, hii ni utulivu wa ndani. Mwandishi mmoja alisema kwamba neno hili linaeleza mtu ambaye ana uhakika kwamba Mungu ni mwema sana hivi kwamba hana fadhili na yeye ni mwenye hekima sana kufanya kosa. Naipenda hiyo. Naam, kinachofuata katika kundi hili la matunda ni neno subira. Neno hili linamaanisha kuvumilia majaribu. Neno linalofuata ni wema, ambalo linamaanisha kuwa na neema kwa watu wengine, hasa wasioamini. Yesu alionyesha hili mara nyingi katika huduma yake hapa duniani, sivyo? Alikuwa mwema kwa wale ambao hawakuwa wema kwake. Naam, linalofuata katika kundi hili ni neno wema. Hili linaangazia roho ya ukarimu kwa watu wengine. Sasa Paulo anataja hatimaye sifa ya uaminifu. Neno hili linahusiana na mtu ambaye ameshawishika kwamba Mungu ndiye muumba na Mungu ndiye msimamizi wa maisha, na msimamo huo husababisha uvumilivu. Sasa hapa katika mstari wa 23 Paulo anaongeza sifa ya upole. Tafsiri yako huenda ikaiita unyenyekevu. Neno hili linaunganisha wazo la nguvu na upole. Katika siku za Paulo lilitumika kuelezea wanyama pori ambao walikuwa wametiwa. Walikuwa bado na nguvu, lakini sasa walikuwa chini ya udhibiti. Kwa hiyo kuwa mpole haimaanishi kwamba wewe ni dhaifu. Yesu alielezewa katika Agano Jipya kama dhaifu, lakini alikuwa na nguvu kuu. Hata hivyo, nguvu zake zilikuwa daima chini ya udhibiti. Sasa Paulo anahitimisha orodha hapa kwa kujidhibiti, na neno hili linamaanisha nidhamu binafsi katika maisha. Kwa hiyo ukiangalia orodha hii hapa, watu wangekuelezea vipi kwa usahihi zaidi? Ni orodha ipi ambayo wangeona kwamba wewe una nia zaidi ya kuifuatilia? Hiyo orodha ya dhambi zilizokatazwa au orodha hii ya tunda la Roho wa Mungu? Naam, hebu tufanye jibu la swali hilo kuwa wazi kwa kila mtu karibu nasi leo, wapendwa. Leo tutembee katika Roho. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.